Bwana Masanja, karibu sana Chunya.
Asante sana, shwari.
Shwari kabisa.
Mko poa?
Tuko fresh kabisa.
How is Chunya?
Chunya is going on good.
Okay. Niambie mwanangu, misha zinaendaje huku, madhahabu nini, ma gold? Nilijua nakuja nakuta watu wamevaa ma bling bling nini Chunya.
Unajua watu wa Chunya tumeyazoea sana, kwa hiyo
Kwa mmetuachia sisi uongo. Ubetisha sana mwanangu. Mnaendeleaje Ambwene Media?
Ambwene Media bwana imekuwa kubwa sana.
Sana. Ambwene Media.
Tunahitaji support yenu kubwa.
Hamna shaka mwanangu, ndio maana tuko hapa.
Nataka tuulize ni mara yako ya ngapi kuingia Chunya, hususan Makongorosi?
Mara ya kwanza ndio nimeingia huu mji.
Okay.
Na nilikuwa nafikiria tofauti na nilivyoona. Unajua wakati mtu akiwa da anapofikiria Makongorosi, unajua ukija hapa kuta nyumba za majani nini bro. Yaani nimekuta mji ambao nikawa nauliza mwanawane, kwanza hawa watu wanatokea wapi hadi kujaa hivi, maana kuna watu wengi huu mji mpaka unajiuliza sijui wanatokea wapi. So nimejifunza kitu cha tofauti sana.
Okay.
Yes.
Neno gani ambalo unaweza kuwaambia wakazi wa Chunya na Chunya kwa ujumla, wilaya ya Chunya, Lupa na huko kote ambako umetoka Kambi Katoto?
So niwaambie tu wanangu kwamba kama unajipata huko Chunya, maana yake umejipata juu ya hela. Kwa hiyo kukosa hela ni dhambi. So make sure unayo hela. Yaani ukiwa Chunya afu una hela, yaani sisi ndio tunashangaa sasa kwa nini uko Chunya una hela wakati huku mnakanyaga hela? Yaani ardhi ya huku yote ina dhahabu. So ukikaa Chunya afu una hela, yaani tunajiuliza maswali magumu sana.
Okay. Watanzania wanatamani kujua utofauti wa Chunya na Dar es Salaam, hali ya hewa.
Hiyo hutakiwi hata kumwambia mtu. Yani unapozungumzia Dar es Salaam unazungumzia kitu kingine kabisa. Hatutakiwi kufananisha Dar es Salaam na vitu vingine. Kwa hiyo Dar es Salaam ni Dar es Salaam, Chunya ni Chunya. Yani tukishapata hela Chunya ndio tunaenda Dar es Salaam kutumia hizo hela. Umenielewa? Sijui kuinvest kwenye mabiashara mengine huko. Lakini ukizungumzia kuhusu hali ya hewa, hali ya hewa inabadilika badilika tu. Dar es Salaam sasa hivi wakati naondoka kulikuwa hakuna kibaridi kama hiki kilichoko Chunya, lakini ukirudi unaweza ukasikia kiko na nini. Kwa hiyo mambo kibao mwanangu.
Tuzungumzie vibe la Mwenge, kwako wewe umejipangaje?
Always mimi nakuaga niko sawa tu, mimi nakuaga kama kinyonga, unabadilika kulingana na rangi ya jani.
Okay.
Kwa hiyo nina hakika itakuwa kubwa sana leo pale tu ambapo maspika yatawashwa alafu Mwenge wa Uhuru utakapo tia timu hapa mjini.
No, kitu gani kipi ambacho Masanja umewaandalia Watanzania kwa sababu tutakuwa live kupitia Ambwene Media, kitu gani ambacho unataka uwape kupitia Chunya?
So mimi niwaambie tu wanangu, nyi bakini hapo tu kwenye Ambwene Media afu mtashuhudia, kwa sababu hamna cha kusema kitu kipya, kwa sababu vyote ni vipya. Sijai kuja Chunya kufanya tukio lolote, kwa hiyo hakuna cha zamani. So tukutane hapo, wewe unayefuatilia kupitia Ambwene Media, tulia tu hapo mwanawane, alafu tukikutana utaelewa tunasema nini siku ya leo.
Naona uko na boss kubwa, mkurugenzi wa Ambwene Media.
Niko hapa na mwanangu mwenyewe kwanza amegonga jumba, nikawa namuuliza mbona unatishia nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri? Unavaaje suti kama mkurugenzi wa halmashauri wakati wewe ni mkurugenzi wa Ambwene Media? Akaniambia hii ni suti ya kazi. Yaani hapa hajatoka. Yaani akivaa anaenda kazini ndio suti hii. Sasa akitoka, akiamua kutoka ndio ana vitu vya hatari. Yaani hii sio ya hatari, hii ni ya kazi.
Okay.
Umeelewa? So iko poa, niko na mwanangu hapa tulikuwa tunajenga. Of course Ambwene ni mwanangu kitambo.
Okay.
Ye yuko huku anapiga kazi zake hapa mjini na unaelewa ni bwana mdogo sana, lakini tunatamani vijana wawe inspired na vijana ambao wana uthubutu kama Ambwene vile, si unaelewa? Kwanza jina lake tu unaliona lilivyo lenyewe la Ambwene. Hakunaga Ambwene wa ajabu. Ambwene wote ni watumishi wa Mungu, wana neema ya kutosha, si unaelewa? Alafu hawanaga wenge, si unaelewa kina Ambwene? Wewe si unamjua hata yule mwanangu Ambwene anayeimba? Yaani hawanaga mambo mengi, lakini ukiwapa tu mic unaelewa uzito wao. Sasa ndio type ya Ambwene. Hana mambo mengi ukimuona, lakini kwenye majukumu yake ni mtu mbadi kabisa.
Utakuwa naye kwenye stage leo?
Of course, na ndio maana sio tu kwenye stage, umeniona niko naye pia kwenye gari. Mbona mwanangu unaniacha hii? Tupo kwenye gari, tutakuwa kwenye stage na maisha yanaendelea.
Mkurugenzi, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Mambo vipi huyu?
Mkurugenzi, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Waambie kwanza vijana sasa hivi ambao wanajiandaa kuja kukusikiliza baadaye.
Nafikiri waendelee kusogea kwa wingi, maanake tuna madini ya kutosha.
Okay.
Lakini pia tuna mambo ya kuendelea kujifunza na kutambua uwepo wao. Na pia tunatambua bila wao pia sisi hatuwezi tukasogea mahali hapa na kuonyesha ule utofauti na nini tunaweza tukakifanya ili tuendelee kwenda mbele.
Sasa mdogo wangu tufanye hivi, usimchoshe mwanangu, ana mambo mengi ya
Niwatakie shughuli njema.
Fresh sana. Na mimi niwaambie tu wanangu mnaotucheki kupitia Ambwene Media, this is your boy, wananitaka Masanja Mjanja.
Furma ujanja sikohoi na banja Chunya na kiwanja nasonga kwa uwezo wa God is to me ganja. This is Ambwene Media and this is your boy Masanja. You know what I'm talking about.
Eh bwana, noma sana. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka huu ni unyama kutoka Ambwene Media. Kikubwa ni kwamba usikae mbali sana na Ambwene Media. Soon tutakujuza.